Naitwa Mwalimu Philemon Jeremia Mng'ong'o, ni mwalimu hapa Nzovwe kidogo wa muda mrefu, na nimemfundisha Deus Kaseke akiwa anasoma hapa akiwa anatoka ameanza darasa la kwanza, lakini mimi nilimpatia akiwa darasa la tano na la sita, ambapo nilikuwa nafundisha somo la hisabati na science. Yes.
Deus ametuambia kwamba ulikuwa unampa changamoto sana kwa wakati huo na alikuwa akifanya vizuri kwenye hisabati. Labda unaweza ukatukumbusha kwa kipindi hicho wakati unamfundisha ilikuwaje?
Actually Deus alikuwa ni mtundu, utundu wake ulikuwa ni katika michezo, kwa sababu alikuwa anapenda sana mpira na sisi tulikuwa tunawapa fursa, lakini pia alikuwa yes, kwa mimi changamoto ambayo nilikuwa nampa, huwa sipendi watoto wafanye masiala kwenye somo la hisabati, kwa sababu najua ile ndio inachangamsha akili, afu watoto wanapata akili hata ya kufanya vizuri masomo mengine. Kwa hiyo nilikuwa nao bize, na yeye mwenyewe ananikumbuka kwamba nilikuwa bize kuwafinya kidogo, kuchapa kidogo fimbo lau ili wasiwe wazembe. Kwa hiyo tuliweza kuwafundisha vizuri mpaka wakati anaondoka hapa shuleni. Ndio.
Kwa kipindi hicho mwalimu Deus alikuwa anakuwa mtu wangapi darasani?
Alikuwa mtu wa katikati, hakuwa mtu mbaya sana, alikuwa yuko vizuri. Na alikuwa vizuri tu kabisa katika masomo. Walau ni watu ambao walikuwa wanaweza kusikiliza. Akimwona mwalimu yuko serious, basi naye anaweza anakuwa serious. Hilo ndio lilokuwepo kwa Deus.
Labda ni tukio gani ambalo unalikumbuka kwa kipindi hicho Deus wakati anafanya unasema hili tukio kila ninapomuona Deus nalikumbuka?
Ni ule utoro wa kutoroka kwenda kucheza mpira kiwanjani. Unakuta wakati wa mapumziko ule watoto wakitoka basi wanatoka na mipira ile ya makaratasi tunaita vinyengo. Sasa anatoka anaenda kucheza afu anachelewa kuja darasani afu unamchapa fimbo bila kujua kabisa kwamba pia michezo ni sehemu ya kazi. Asante sana.
Kuna mashindano yote ambayo yalishawahi kufanyika shule na Deus akafanya vizuri zaidi katika masuala la michezo?
Yalikuwa ni michezo hii ya UMITASHUMTA, michezo ya shule za msingi. Kwa shuleni tulikuwa tunamtegemea sana kwamba yeye alikuwa ni mchezaji mzuri, basi alikuwa akijitokeza basi tunaona ni kama ndio mchezaji ambaye anafaa, na alikuwa na mbio sana. Mbio sana.
Tunafahamu alipita vilabu vingine, lakini sasa kwa mara ya kwanza unamuona Deus anacheza katika klabu ya Yanga. Kama mwalimu ambao unajua alishapita kwenye mikono yako, wewe ulijisikiaje?
Yani mpaka sasa huwa najisikia furaha kubwa sana ninapomuona akicheza kwenye timu ya Yanga na hata alipokuwa kwenye vilabu vingine, lakini kwenye timu ya Yanga nilifurahi zaidi kwa sababu ndio timu ambayo na mimi ni mshabiki wa timu hiyo, mimi na familia.
Wewe ni mwananchi.
Mimi ni mwananchi dhahiri kabisa. Asante. Kwa hiyo huwa tunafurahi na tunajisikia furaha tunapowaona vijana ambao wamepita mikononi mwetu wanafanya vizuri. Maanake kama walikuwa wanafanya vizuri kitaaluma na vile vile wanafanya vizuri katika maisha, na sasa analitumikia taifa ni kama mchezaji wa timu ya Yanga, lakini pia anatumikia kimataifa kama mchezaji wa timu ya taifa.
Alikufurahisha zaidi kwenye mechi gani ambayo Deus amecheza akiwa na klabu yake ya Yanga?
Na mimi huwa nafurahi sana pale anapokuwa wameifunga Simba.
Yaani akifunga Simba wewe ndio unafurahi.
Mimi nafurahi sana kwa sababu wale ni watani wa jadi, wenyewe wakitufunga huwa wanasema sana. Sasa sisi tukifunga huwa hatusemi sana, ila tunaonyesha vitendo.
Deus amerudi shule ambayo amesoma. Amekukuta tena mwalimu kwa mara nyingine. Ulimfundisha akiwa mdogo, leo hii unamuona kijana ambaye anajitambua, ameweza kukumbuka alipotoka. Kwako mwalimu, hii ni faraja kiasi gani?
Ni faraja kubwa sana. Ni faraja kubwa kwa sababu ukiwa na mtoto ambaye amesoma, amekuwa, amejitambua na amefika hatua ya kukumbuka alikotoka, anakuja kuwasaidia wadogo zake, na hiki anachokifanya ni kuwasaidia wadogo zake nao ikiwezekana wafike yeye alipofika. Kwa hiyo najisikia furaha sana. Na naomba hata wengine, wanafunzi wengine ambao wamesoma hapa, na ni wengi wapo na wana nafasi nzuri tu, wakumbuke shule sasa zimechakaa, serikali peke yake haiwezi, wakumbuke waje waweke walau shule iendelee kupendeza na watoto wapate morali wa kusoma.
Kwenye moja kati ya mazungumzo nilisikia kama unazungumzia msanii Rayvanny, naye alipita mikononi mwako.
Yes. Rayvanny amepita hapa naye amesoma hapa, yeye utundu wake ulikuwa ni kwenye nyimbo na maigizo sana sana, naye amepita hapa, lakini naye alikuja akatusaidia, akaja akatoa pesa na tumeingiza umeme kwa fedha yake. Kwa hiyo ni vijana ambao tunawashukuru wameanza, tunaomba na wengine wafanye nini? Wafate. Yes.
Klabu yako ya Yanga inavyoendelea mwalimu, unaonaje?
Inaendelea vizuri isipokuwa naona iendelee vizuri na ifanye usajili, ikiwezekana huu usajili usipungue sana, ikiwezekana uongezeke ule wenye mabashasha mazuri ili tuendelee kuchukua kombe. Tuendelee kuchukua ushindi.
Unatamani nafasi gani iongezewe pale, izidi kuimarishwa?
Pale nafasi zote naona kama ziko vizuri vizuri sana. Isipokuwa tu ni vizuri kwa sababu unajua wale mtu anaweza akalawa akaamka asijisikie vizuri, ili asikose mechi basi awepo na mtu mwingine mwenye kiungo kama kina Mayele, kina Kaseke na kadhalika, ili Yanga iendelee kuchukua ubingwa. So unajua ndio timu ya wananchi.
Mlikosa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa misimu minne iliyopita. Msimu huu sasa mmepata ubingwa na mnakuja kukabidhiwa kikombe rasmi baada ya mchezo dhidi ya Mbeya City. Hii kwenu wana Mbeya Ni faraja kiasi gani?
Kwanza tunashukuru Yanga. Yanga ndio maana ni timu ya wananchi. Imeamua kusambaza ile furaha kila upande waweze kuona kwa kuamua kuja kuchukulia kikombe hapa Mbeya. Si Mbeya tunajisikia faraja kubwa sana kwa sababu kwanza wananchi watapata burudani ya kutosha, lakini wataona physically kombe linavyotolewa live. Unaona, na naomba wananchi wajitokeze wengi sana wana Mbeya kuja uwanjani kesho. Kwanza kuishangilia timu ya wananchi Yanga, lakini pia timu ya nyumbani Mbeya City.
Utabaki Mbeya City, utashangilia Yanga au
Kwa siku kama leo Mbeya City watushangilie tu sisi kwa sababu tayari tushachukua ubingwa. Yes.
Unaisaliti Mbeya City?
Si saliti ile, isipokuwa nataka walau wajue kabisa kwamba ubingwa tayari tumeshachukua. Tungekuwa tuna nani ubingwa, tunatafuta ubingwa, basi ningekuwa katikati. Lakini sasa ubingwa tumeshachukua, basi nitaendelea kuishangilia Yanga na kuipa moyo Mbeya City isishuke daraja.
Shukrani mwalimu.
Asante sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.